Tatu.
3 3 65.
Mzee Karume.
Mzee Karume aliwakusanya.
Tatu tatu.
Tatu tatu.
Mgeni rasmi, waliopo mbele yako ni vijana wa kujenga taifa ambao tunategemea leo kufungulia kozi yao na intake ya 72, waliopo 458. Mchanganuo: wanawake 126 na wanaume 359. Afande, karibu tuendelee na ratiba. Kwa kurukani go! Pande! Moja. Kaa chini.
Tufurahi hoyawe Kanali Kona tumpongezeni. Sema we Kanali Kona, sema we mkuu wa chuo, sema we mkuu wa zoni, sema we ajiteti wetu, sema we adaisemu wetu, sema we mafande wote, sema we na vijana wetu, sema we vijana ngoma tupo uwanjani we, vijana ngoma we tupo uwanjani na ngoma twacheza tufurahani we hoyawe baba daima tupongeze. Ah! Sema we Kanali Kona we, sema we mama Tabisa we, sema we mkuu wa zoni we, sema we matroni wetu we, sema we sajenti Mabi we, sema we kwa umoja wetu we. Sema karibu Kanali mkurugenzi baba Kona tufurahia. Vijana ujenzi wa taifa ndo wahusika, ni wa jeshi letu la JKU twafurahi. Sema karibu mkurugenzi wetu wa wakala twafurahika. Ni vijana ujenzi wa taifa ndo wahusika, ni wa jeshi letu la JKU. Sema kwanza umenipiga hapa kakula kwa Sema kwanza bismillah ya kwanza ya pili ya Rahmani nipakike na moto baba kuna nifukize ubani. Sema to kuja kwa baya kwenye jeshi letu la JKU ya Rabbi Mungu alani. Sema kama mwanamke apejikula kwa pale tumbuke kwa ndani. Sema kama mwanamke apejikula tumbo lisipewa wala lisipasuke asilani. Nasema dua ya malenga hairudi asilani, nami nikiomba dua zangu anangunye mwitiki. Sema karibu Kanali baba Kona, leo tuwe sote shereheni, maana mie ni furahika sana baba kwa kwaliko ugeni, maana mie nakujua fika baba wapenda utamaduni. Basi baba jisikie vyema tena jisikie upo nyumbani, maana asiyetambua hichi kikundi cha Kibati baba we ndio mdhamini. Sema baba asiyetambua kikundi chetu cha Kibati baba we ndio mdhamini. Sema na mkuu wetu wa chuo mama Tabisa ndio mkuu wa kikundi na yupo uwanjani. Basi kama kuna makosa tunaomba samahani, kwani hatujaona poko na kuku kutoka mjani. Sema baba Manase wanao hatujaona poko na kuku kuchinjwa kwa mjani. Basi leo kwa uwepo wako asiyejua na yeye ndio ataamina. Vijana ujenzi wa taifa ndo wahusika we. Sema we walonuna na wanune ndo wahusika we. Sema basi mimi kwenye kuimba kwangu Kanali baba Kona nisomea na uganga. Sema kwanza nimpongeze mkuu wetu wa JKU Kanali daima vizuri kajipanga, tena kashirikiana vyema na wenzake kwenye utendaji wa kazi na wala hana nongwa. Kashirikiana na wakuu wa vikosi baba ye hana nongwa. Sema basi mimi nimpongeze mkuu wetu wa chuo Luteni Kanali mama Tabisa yupo hapa uwanjani, tena kashirikiana na mkuu wetu wa zoni na yupo uwanjani. Walishirikiana vyema na sisi kuwalea vijana kwa salama na amani.
Maana kila siku hapana saha nzuri wanapokuwa kambini, maana kuna mambo mbalimbali walifahamishwa wasiyafanye mitaani. Kwanza kwa madawa ya kulevya ni hatari, wasijatumia tukiwa hapa Tanzania. Sema maana wakitumia madawa ya kulevya nguvu kazi itapotea asilani. Sema pia watambue rushwa ya haki, ni wanafunzi tukawaambia, na rushwa pia haikubaliki kutoa na kupokea. Sema baba, rushwa haikubaliki kutoa na kupokea. Basi baba, leo nataka ukipendeza tufungulie mafunzo haya, sie tutayapokea. Sema wewe walonuna na wanune wewe ndo wahusika wewe. Sema basi jeshi letu la JKU baba linafunza hakika mambo mbalimbali. Sema linafunza baba kozi tofauti na kufundisha maadili. Maana linachukua vijana wa ujenzi wa taifa kuingiza makambini, baba hakuna aliyefeli. Sema basi baba, leo ukipendezwa kozi yetu tufungie. Sema baba, leo ukipendezwa kozi yetu ya vijana hakika utufungulie. Maana hawa vijana ujenzi wa taifa kwa hamu kubwa walikuwa wanakusubiri wewe. Sema basi baba, leo na furaha, kuna jambo nikwambie leo hapa uwanjani. Nilipomwona mkuu wa kikundi cha Sateni nilifurahika moyoni, maana hawa vijana ni kikundi chake cha baadaye wataelekea Sateni. Sema sherehe leo twasherehekea, viongozi wetu wapo vitini wantukulia we. Sema hongera Kanali Kona twakutolea. Sema wapi hao? Sema wapi viongozi wetu waje hapa tufurahike nawe. Sema wapi we? Haya we Kanali Kona baba, simama uje hapa uwanjani. Mkuu wetu wa chuo mama Tabitha njoo hapa uwanjani. Mkuu wa zoni nikuone njoo hapa we uwanjani. Mkuu wa kikosi cha upenjaye na kutaka uwanjani. Matroni wetu mkuu wa zoni njoo hapa uwanjani. Mafia yote kumwangikene njoni hapa uwanjani. Mama Tabia njoo pamoja we uje hapa uwanjani. Baba Doto nakuona leo uje hapa uwanjani. Rais yenu baba Manyarati uje hapa uwanjani. Walonuna na wanune leo mambo yapo hadharani, eti muje hapa we. Sema muje hapa we. Sema baba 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 huyo, baba baba huyo, baba baba huyo, baba kona we, baba baba huyo, hauna muona we. Haya amependeza we. Haya we baba kona we. Haya baba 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 huyo, baba baba huyo, baba baba huyo amependeza we. Haya tumemuona we. Haya we baba kona, tunakupongeza sisi wanaoa kama. Sema mkurugenzi wetu tunakupongeza sisi wanaoa kama. Haya we baba we, tunakupongeza kwa juhudi zako, kwa upendo wako, kwa umoja wako, au mtendewe, au mtendewe. Wakati wa kuchanua huchanua, chanu chanu chanu. Sema wanangu tuondoke leo, tuondoke. Sema muda umeshaisha wanangu, nye tuondoke. Sema basi Kanali baba Kona, maana unaondoka uwanjani, kama kuna makosa naomba samahani, kwani sijaona popo na kuku kuchinjwa kwa ngiani. Sema baba, mwanao mbona naimba kibati, ila leo mimi nina huzuni, ila nataka niwaambie vijana wa ujenzi wa taifa, mimi Kanali Kona nimemkosea nini? Sema.
Nataka niwaulize watu wa jukwaa kuu, Kanali baba, kuna mie nimekukosea nini? Maana baba ulipoinuka nikafurahi sana, maana vijana wote wa ngoma hapa kila mtu 10,000. Mimi nikijiangalia umenipita kama hunioni. Sema baba, mimi nikiangalia umenipita kama hunioni, kumbe nikafikiria wewe umeniweka yangu, nikija hapo utanipa 50,000. Haya, tuondoke, tuondoke. Sema wanangu leo tuondoke. Sema baba si wewe tuondoke. Sema wewe wanangu tuondoke. Sema muda umeshaisha tuondoke. Sema wewe mama kabisa tuondoke. Sema wewe mkuu wa zoni tuondoke. Sema wanangu leo tuondoke. Sema wewe baba tuondoke. Sema wewe mpiga ngoma tuondoke. Sema wanafunzi wetu. Sema wewe mpiga ngoma tu. Sema wewe baba wetu.
Afande mgeni rasmi, vijana hawa watapata mafunzo yao mbalimbali kuanzia leo, muda mfupi ambao ukifungua, na atajifunza mafunzo mbalimbali ikiwemo utimamu wa mwili, kwata, MKUP, kilimo, ujasiriamali na itikadi na uzalendo, ili vijana hawa wawe bora na kufikia malengo ambayo ni mahitaji mazuri kwa taifa letu. Afande mgeni rasmi, vile vile tuna wakufunzi kutoka sehemu mbalimbali hapa chuoni JKU Dunga. Baada ya machache kusema haya, naomba nimkaribishe kaimu mkuu wa zoni naye kuja kusema machache na kuendelea na ratiba.
Afande mgeni rasmi, nami niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu kutujalia kuwepo hapa tukiwa salama mpaka muda huu. Kabla ya kumkaribisha afande, ningesema kwamba leo tunatarajia kwamba mafunzo ya rasmi utufungulie. Afande, tunachokuahidi kwamba vijana hawa baada ya kuyafungua mafunzo haya tutapata vijana wakakamavu na wenye uweledi wa hali ya juu, na tutasema kwamba ni vyema vijana kuwaleta kama kwa sababu mazoea kwamba vijana ambao ni Dunga ndio wanakuwa kakamavu, lakini mara hii itakuwa ni mfano bora kwa vijana wetu ambao wako kikosi cha JKU Kama.
Iyo mama, iyo mama, mtoto analilia nini? Acha ajaone mwenyewe. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwepo hapa tukiwa wazima wa afya kabisa. Huu tuseme kwamba si uweza wetu, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka tuwepo hapa, na kama angalikuwa hataki angalileta ndudu wale wanaoitwa subi wadogo sana, na wote tungalitawanyika hapa. Sasa sote hatuna budi tuseme alhamdulillah. Alhamdulillah. Leo hii ni siku azimu kwa Jeshi la Kujenga Uchumi. Kila mmoja wetu, maana yake siku ya leo ni siku kuu ambayo inatakikana kila mmoja tarehe ya leo aiweze kuiandika, lakini si kuiandika tu, maana yake kuweza kuikumbuka. Maana yake jambo tunalolifanya hapa ni jambo la kisheria ama na kazi za Jeshi la Kujenga Uchumi. Katika kazi za Jeshi la Kujenga Uchumi, moja imo malezi ya vijana. Maana yake kumbe jambo tunalolifanya hapa lipo katika sheria ya Jeshi la Kujenga Uchumi, lakini imo katika katiba ya nchi hii ya Zanzibar, lakini pia ni jukumu mama katika kazi za Jeshi la Kujenga Uchumi. Kwa leo tuseme kwamba ni furaha yetu kubwa kuitekeleza maana yake ile kazi iliyoandikwa katika sheria zetu za JKU, lakini pia katika miongoni mwa kazi kuu ni malezi ya vijana. Kwa hilo hili tuseme sio leo, hata kama tutashinda hapa kuanzia saa hizi mpaka kesho, maana tupo katika jukumu letu la msingi. Kwa hilo hali kadhalika, kabla sijasema chochote, niseme kwamba nachukua fursa hii kumshukuru Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwanza kwa kuvipenda vikosi hivi. Lakini jambo la pili, nimpongeze afandi wangu Afandi Makame Abdallah Daima, mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi, kwanza kwa anavyoliendesha jeshi hili la kujenga uchumi kwa weledi, ukakamavu, bila ya ubaguzi, lakini pia na kutuelekeza katika ufanyaji wa kazi. Sambamba na hilo, pia nimpongeze kipekee kabisa afandi wangu huyu Afandi Makame Abdallah Daima kwa kuniamini kwamba leo naweza kumwakilisha vyema katika shughuli hii yetu hii ya leo. Najua wako viongozi wengi mahiri, weledi, lakini tu kwa kuona kwamba hata mimi naweza kumuunga mkono na kumfikisha malengo yake yale ambayo ya leo ya kufungua mafunzo haya, basi mimi nimseme kwamba nampongeza sana hili binafsi ndani ya moyo kwa kuniamini, na binafsi tutasema kwamba tutaliendeleza vyema gurudumu hili mwanzo hadi mwisho, kumuunga mkono, tuhakikishe kwamba JKU tunakuwa bora na mfano wa kuigwa katika majeshi mengine. Baada ya hayo sasa, na mimi binafsi kabla sijafanya lile jukumu mama ambalo liloleta leo hii, na kila mmoja ndio kiu yake, kwamba ile kiu kabla sijaisema iliyotoweka hapa, moja, kwanza kuweza kujua wajibu wenu, wajibu uliokuleteni katika Jeshi la Kujenga Uchumi. Nikupeni historia ndogo sana. Kabla ya kuundwa Jeshi la Kujenga Uchumi mwaka 77, maana yake baada tu ya mapinduzi matukufu, rais wetu wa kwanza Sheikh Abeid Amani Karume, maana yake vijana wote aliwakushanya pamoja wa Kizanzibari, na malengo yalikuwepo ndo haya ambayo leo yapo hapa mbele. Sasa leo niseme kwamba niweze kuwapa ambao wale vijana wetu waliokuwa hawajui sababu kubwa maana yake ya kuweza kuwakushanya pamoja, haikuanzia leo. Baada tu ya mapinduzi matukufu, Mzee Abeid Amani Karume maana yake aliwakushanya vijana kwa pamoja wa Kizanzibari, na kwa kipindi hicho ilikuwa ni umoja wa vijana Youth League. Kwa hii umoja wa vijana Youth League, maana yake malengo yake ilikuwa lengo kuu, maana yake kuweza kuondoa ubaguzi wa rangi, jinsia, kabila na kidini. Lakini jambo la pili, kuwafanya Wazanzibari wote waweze kuwa kitu kimoja bila ya kutizama nani anatoka wapi, bila kutizama nani ana dini fulani, kwa sababu bila kama asingefanya yale yote, maana yake vijana tungekuwa kwa wakati huo tungebaguana sana. Lakini baada ya kulitimiza hilo, hadi leo hapo mulipokaa hakuna anomjua mwenziwe nani katoka wapi, nani kaingia wapi. Hata katika mafunzo mtakayopewa, maana yatakuwa hayatizami wewe umetoka wapi, ndiyo kwa sababu upate hichi, na wewe umefanya nini, ndiyo ufanye hichi. Kwa malengo yale ya kukushanywa pamoja na Mzee Abeid Amani Karume, maana yake lengo lake kuu, maana yake kutufanya tuwe kitu kimoja. Kwa malengo haya niseme kwamba na nyie nyote mliokuwa mbele muweze kuyafahamu, kumbe lengo kuu maana yake Wazanzibari kuwa kitu kimoja. Hili ni lengo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo la kukushanywa pamoja, maana tuwe wazalendo wa nchi hii na tuweze kuipenda. Kwa kama ni uzalendo tutiane hapa ili tuweze kujua nchi hii ilianzia wapi, tuweze kujua nchi hii inaenda wapi, wasitokee wale ambao visokorokwinyo maana yake kuweza kutupangua. Kwa hilo hili, baada tu mwaka 77 hapo ndipo Jeshi la Kujenga Uchumi lilipozaliwa. Bado ilitoka fursa ile ile, anayetaka kuingia katika masuala ya uraia ataajiriwa na Jeshi la Kujenga Uchumi, anayetaka kuajiriwa uaskari ataajiriwa na Jeshi la Kujenga Uchumi. Lakini pia anaohitaji kuwa kijana, maana yake ndiyo maana yake Jeshi la Kujenga Uchumi lina watumishi wa aina tatu, limeanzia mwaka 77. Watumishi wa aina tatu: mtumishi raia, mtumishi askari na mtumishi kijana. Wote wanaongozwa na sheria moja. Kwa hiyo sasa sisi tuseme tumepata bahati hii tangu umoja wa vijana Mpaka 77 linaanzishwa jeshi hili la kujenga uchumi. Kwa hiyo hii ni dhamira kila mmoja aweze kuijua katika kichwa chake. Kama ulikuwa hujui, kumbe inatakikana sasa muweze kuishi kwa umoja, muweze kuishi kwa upendo, lakini kwa dhamira moja tu, kuilinda, kuitetea nchi hii, ama kuwa wazalendo wa nchi hii. Kwa hiyo hii ndio dhamira kubwa ya kuwekwa hapa. Lakini jambo la pili, kwa upande wa vijana, kutokufuata makundi. Kutokufuata makundi, tunajua tabia zimekuja tofauti tofauti, lakini JKU kazi yake kupindua, kunyoosha na kuelekeza. Kwa hiyo yule ambaye kidogo tabia yake iko hii, basi JKU ni baba, ni mama wa kuelekeza. Kwa hali hiyo ni kuombeni, si kwa udhaifu, kwamba tabia zile mbaya zote kama mulikuwa nazo, siamini kama munazo, kwa sababu kama mungalikuwa nazo msingekuja JKU. Lakini tuna imani mumekuja kwa uzalendo, kwa utii na kwa unyenyekevu. Kwa hali hiyo niseme kwamba tusifate makundi. Makundi yako ya aina nyingi. Kuna kundi ambalo kwa pengine katika jeshi hayakubaliki kisheria, na ndio maana jeshini hamuna kupigana, ndio maana jeshini ndio sehemu pekee yenye nidhamu. Na tukitaka hapa kusema kwamba muone nidhamu ya jeshi iko jeshini pekee imebakia, na nakuonyesheni hapa, watoto wasimame juu huko. Ukinitizama mwembamba, lakini sasa watu wote wanainuka kutokana na amri. Amri hii huwezi kuipeleka kwenye kitengo chochote kilichokuwa si cha uaskari. Kila mtu atakuuliza nisimame kwa nini? Kwa mbavu gani ulionayo mpaka unisimamishe? Lakini jeshini huu ndio utaratibu wetu, kwamba maana yake tuna nidhamu mpaka inamwagika. Ni sehemu pekee ya kuja kuiga nidhamu jeshini. Kila mmoja unamheshimu kwa cheo chake, kwa namba yake, lakini pia kwa intake yake. Kwa mwongozo huu hauwezi kutekelezeka sehemu yoyote. Kwa hali hii nasema kwamba makundi hayafai. Tusije tukaunda kundi hapa la kugomea chakula, tusije tukaunda kundi hapa la kuhujumu hata mchicha. Haya makundi hayahitajiki ndani ya jeshi, lakini pia serikali. Kwa lolote hili nisema nikwambieni mapema, kwa pengine bado hujapata kitu ambacho katika kichwa, lakini JKU utanyooka kwa nia safi kabisa. Lakini jambo la tatu nimeshalitanguliza mwanzo, tuwe watetezi, lakini pia tuwe wasemaji wa mema katika nchi yetu hii ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Kwa hilo sote sisi, manake kwa sasa tumeshakuwa manake miongoni mwa jeshi la kujenga uchumi. Manake tukiondoka leo hii, wewe ni mwana JKU, utachokifanya chochote hutatangazwa kwamba Juma kafanya, utatangazwa kwamba JKU amefanya. Kwa hiyo kuanzia leo tukimaliza tu kufungua mafunzo haya, maana jijue umeshakuwa mwana JKU. Lolote unalolifanya nje, maana yake JKU kafanya. Kwa kuwa na nidhamu, kuwa na utii, lakini pia kufata miongozo ya viongozi wako. Kwa hiyo kabla nisema sijafungua mafunzo, nikupeni yenu nane, ni wape wakufuzi, ni wape viongozi wa hapa. Lakini jambo jingine, kufata standing order. Kila chuo, kwanza nikianza, nchi hii inaongozwa na katiba, inaongozwa na sheria, maana inakuja juu na kuja chini. Unaanza na katiba, sheria, kanuni, miongozo na standing order. Hapa chuoni pana zote hizo. Nasema tufate standing order ambayo ni ndogo sana lakini ndio kubwa. Standing order imesema usipite njia hii, usipite. Standing order imesema usiharibu mazao, usiharibu. Na naamini kama hamjasomewa standing order, baada tu kuondoka mimi mnatakikana msome standing order. Lakini standing order unatakikana usomewe baada tu kuingia chuoni. Kwa hiyo kama hujawasomea standing order, wasomee standing order. Sasa kama ishasomewa standing order, sheria zake, moja inatakikana ibakie chuoni, moja inatakikana iende makao makuu.
Kwa sababu tunasema standing order ndiyo sheria ndogo inayoongozwa katika vikosi inayotambulika makao makuu. Kwa hiyo kama imesema atakayelala nje amejifukuzisha, hiyo inatakikana makao makuu iwepo. Tunasema ni sheria ndogo. Kwa hiyo standing order moja inatakikana iweko makao makuu. Moja, kwamba mimi mkuu wa kikosi standing order yangu ni hii. Kwa hiyo kwanza tufate standing order uliosomewa. Standing order inaweza kukuondoa chuoni, standing order inaweza kukufukuza, standing order inaweza ikakupa punishment kwa mujibu wa kosa ulilofanya. Kwa hiyo sasa na hili nilisema niwakumbushe mapema viongozi, kama hawajasoma tunasema nishakusomeeni, tufate mwongozo huo. Lakini jambo la tano, sheria ambayo nishalizungumza, sheria kuanzia sasa itakukamata. Mtoro JKU na wewe kama mtoro, ni kifungu cha sheria kinasema vipi? Kuanzia leo unaweza kwenda jela kama tunavyokwenda jela sisi tukifanya makosa. Kila sheria ipo inasema hii ni fatiki, hii ni kitu gani, hii jela. Umeshaingia JKU bila kutishana, lakini tujue tunaongozwa na sheria. Lakini jambo jingine tujifunze kwa vitendo. Tusipite njia. Tukisema tunaanza kupita njia, miaka yetu miwili tunapita hapa, lakini hatuondoki na chochote katika kichwa, tumekula hasara. Kama pamebarikiwa, pana ufugaji wa kuku, pana bustani, pana viwanda, pamebarikiwa, pana uvuvi. Kwa lolote haya tunaweza tukajifunza ndani ya miaka yetu miwili. Maana yake mtu akatoka ameshajua kufuga kuku. Ndani ya miaka yetu miwili mtu akajua sasa nakwenda kujiajiri kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tusiwe wakuja na kuondoka, tuyajue malengo yetu. Malengo yetu hii maana yake tuweze kujua pia tuondoke na kitu. Kama tuna dhamira ya kuja siku chache tukaanza utoro, sipo. Mafunzo ya mara hii ni mafunzo ya kipekee. Nitaikuta mada hii ya mwisho, lakini niseme mafunzo haya kwa upande wenu sio mateso. Mafunzo sio mateso. Kama una malengo au kuona kwamba kuna mafunzo ni mateso, wote tuliokuwa mbele yenu huko tungekuwa tumekufa. Tungekuwa tumekufa. Tulianzia huko mpaka tuko huko leo. Ndani ya mafunzo haya yatakupa kujua wapi unataka na kwenda. Ndani ya mafunzo haya pia utaepukika na mengi magenge yaliyokuwa hayana faida katika nchi. Kwa hiyo mimi pia nikupongezeni sana kwa kuamua na kujali kwamba sasa muje katika jeshi la kujenga uchumi kuja kujenga taifa. Mimi nakupongezeni sana. Imani yangu mkitoka JKU mtakuwa mmepata mambo mengi sana, ikiwemo utii kwa viongozi wako, lakini pia maana hata nyumbani unaporudi. Vijana ambao leo hii matarajio ni kufungua mafunzo yenu. Kabla sijafungua mafunzo haya, nilisema kwamba niyazungumze haya kwa upande wa vijana, nisiyaseme mengi kwenu ili kwa pengine mengine mkayasahau. Vichwa vyenu viweze kurekodi juu ya haya niliyoyazungumza. Mimi Kanali Kona Shame Hamadi, mkurugenzi mtendaji wakala wa ulinzi JKU, ambaye pia kwa leo ndio mgeni rasmi wa ufunguzi wa mafunzo haya ya vijana, nitamke rasmi leo tarehe 15 mwezi wa 4 2026 mafunzo ya vijana nimeyafungua rasmi. Asante.